Remosha belale katua mabale mande papola ale baria pasha libra kanto kola mane uvimbe wa kipepo unaachia kesha lemanta bula lebaba lebaba rebaba ramosa kampalia katika jina la Yesu Kristo. Makamanda wachache msaidieni huyu, tuendelee na ibada. Kabla kopa la dasuplemane ramosha brakatunde mamante rema katobra likobra makante telemando pasha likatalia rema papala pala kanto tomila ramashata kandapola ramasoka brakatolia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Kanisa, tupigie tena Roho Mtakatifu makofi mengi. Makofi yatosha, ongeza tena makofi mengi kwa Bwana, ongeza tena makofi kwa Bwana. Weka tena makofi mengi kwa Bwana, makofi tena mengi kwa Bwana. Yetopa la katola la kapos. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana, kwa Bwana wa miujiza. Hey, katola pa. Haleluya. Hebu mshangilie tena Roho Mtakatifu kwa makofi. Kuna vitu Roho Mtakatifu anaamua mwenyewe kufanya kwa wakati wake. Na mimi leo si mhubiri na sitahubiri mpaka nikiwa na O katika jina la Yesu. Kwa baada ya tarehe 5 ndio nitahubiri katika jina la Yesu. Sasa leo kuna chuma cha moto mama yangu, nisamee nimechukua muda, lakini Roho Mtakatifu kachukua muda wake. Wakati namleta mama ambaye ni mhubiri ambaye Bwana amempaka mafuta. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya mama yangu Mama Mwaikonge. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Weka tena makofi mengi kwa Mfalme Yesu. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena kwa Bwana. Ongeza tena kwa Bwana makofi tena mengi na mengi na mengi tena na tena.
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu aliye hai. Amen, amen, amen. Utukufu ni kwa Mungu wetu. Naomba tuketi. Mungu akubariki Mchungaji Ezekiel kwa operation ya Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana kwa ibada ya pili. Tunamtukuza Mungu sana. Tulikuwa na ibada nzuri sana ya kwanza, lakini hii ni zaidi. Amen. Kwa hiyo kaa mkao wa kukutana na Mungu. Hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, upo kwa kusudi la Mungu. Ni wewe tu, lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Jiachie yale ya nyumbani, achana nayo. Mungu amekuleta kwa sababu zake na kwa makusudi yake. Muda wetu tumeendelea sana. Kwa majina naitwa Dorothy Mwaikonge au Mama Mchungaji Mwaikonge. Mimi tuko pale Bigwa TG, tunamtumikia Mungu hapo. Ni miaka 30 na zaidi mpaka sasa. Kwa tuko pale Yesu ametuweka. Kwa neema ya Mungu pia niko mahali hapa kukushirikisha baraka ya Mungu. Mwambie jirani yako, jiandae kukutana na Mungu asubuhi ya leo. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye mamlaka yote, unayetawala mbinguni na duniani. Asante Jehova kwa sababu upo katikati yetu. Tumeuona moto wako, tumeuona uweza wako, tumeona ukiachilia nguvu zisizo za kawaida katikati yetu. Tumekuona ukifungua, tumekuona ukiponya, tumekuona ukiumba upya, tumeona ukirekebisha. Utukuzwe Jehova, Kwa sababu upo katikati yetu, bado tunajiachilia chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Katika dakika chache zilizosalia za kukaa miguuni pako, za kuketi kupakua kutoka kwako, Ee Jehova Bwana, nitumie kama utakavyo sasa, maana sipo kwa sababu yangu mwenyewe, bali nipo kwa sababu mbingu zimeridhia mimi niwepo mahali hapa. Kusudi lako katika ibada hii ya pili likatimie, e Bwana. Ninasimama kinyume na roho zote za upinzani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na vunja madhabahu za mapepo, majini, mashetani vikaanguke kwa jina la Yesu Kristo, bali moto wako na uwezo wako ukatande na kutawala katikati yetu. Niko tayari kutumiwa na wewe sasa kama upendavyo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen, amen, amen. Nimejitambulisha kwa jina langu, lakini pia mimi ni mwinjilisti wa jimbo. Ninazunguka maeneo mengi, lakini kwa sababu ya muda nimekuja tu niwashukuru. Nadhani mlitangaziwa Jumapili kwamba nipo kwa sababu zipi. Katika jimbo letu tuna mkakati wa kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa, wa kufikia maeneo ambayo injili bado haijapenya. Ukiongea habari za Yesu wanajua ni chakula fulani, ni mdudu fulani, lakini ni Morogoro hii. Kwa hiyo tuna mkakati wa kupanda makanisa, na hii ni awamu yetu ya 5. Naamini kwamba mshirika wa Mzumbe TAG, hili jambo sio geni. Kwa hiyo tuna mkakati wa kufikia vijiji, vitongoji na mitaa katika jimbo letu la Morogoro Mashariki. Kama ambavyo wewe umefikiwa na Injili, basi wako watu ambao bado wako gizani, wako watu bado wamefungwa, wako watu bado wanateseka. Kama ambavyo umeshuhudia kwenye ibada hii ya pili, hawa ni wachache ambao wamepata neema ya kuwepo mahali hapa kanisani. Je, ni mamia mangapi? Ni maelfu mangapi yako huko nje yana vifungo? Wengine wana kansa za kutengenezwa, wengine wana ukimwi wa kutengenezwa, wengine wana BP za kupandikiziwa. Kwa hiyo bado wako gizani, lakini mimi na wewe tumepata neema. Mwambie jirani yako, mimi na wewe tumepata neema. Kwa hiyo kama washirika wa TAG jimbo la Morogoro Mashariki, hatuko radhi kuona watu wanaangamia wakati sisi tupo, tuko hai, tuna nguvu. Kwa hiyo mkakati wetu ni lazima tufikie vijiji vilivyobakia na vitongoji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mkakati wa mwaka huu tunataka kufungua makanisa 20. Nimesema hii ni awamu ya 5. Kwa hiyo mpaka kufungua makanisa 20 zinahitajika pesa, wanahitajika watu kwenda, ni pamoja na wewe ambaye unanisikia asubuhi ya leo. Wewe unahitajika kwenda ili uwafikie, wasikie wasiosikia, wafunguliwe wasio ambao wako gizani, wako kwenye vifungo vya uovu. Kwa hiyo zinahitajika 20,740,000, 20,740,000 ndicho kilichonileta mahali hapa, na zipo bahasha. Asubuhi waligawa wale ibada ya kwanza walipata, na wewe jiandae kutumika pamoja na wainjilisti katika jimbo letu zuri. Kichwa cha somo langu kinasema kuliishi kusudi la Mungu.
Kuliishi kusudi la Mungu. Ilikuwa tunaelekea mwisho, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ameingilia kati, ndio maana bado tuko hapa. Kwa hiyo kichwa cha somo letu kinasema kuliishi kusudi la Mungu. Kuliishi kusudi la Mungu ni kuishi kama kusudi linavyokutaka uishi. Kuliishi kusudi la Mungu ni kuishi kama kusudi la Mungu linavyokutaka uishi, sio kama wewe unavyotaka uishi, bali tupo ili tuishi kama ambavyo kusudi la Mungu linatutaka, kusudi la Mungu linatudai. Asubuhi niliwaambia hili ni deni, na kati ya madeni mengi hili ni deni la kwanza, kwa sababu mamia na makumi elfu na mamilioni wanakufa wakiwa dhambini. Kwa hiyo kati ya madeni ambayo kanisa, mshirika, mtumishi unadaiwa, lakini hesabu deni la kwanza ni kuwafikia wenye dhambi, ni kuwafikia wasiofikiwa. Hatupo ili tuendelee kusoma tu, hatupo ili tuendelee kujenga magorofa, hatupo ili tuendelee kununua magari ya kisasa. Hivyo vingine vya mwili vitaendelea, lakini kusudi kubwa la mimi na wewe kuendelea kuishi duniani ni kuwafikia wenye dhambi. Haleluya! Kwa hiyo mimi na wewe tupo ili tuliishi na kulitimiza kusudi la Mungu. Warumi 14 ule mstari wa 8. Warumi 14 ule mstari wa 8. Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Amen. Naomba usome nyuma yangu. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunaishi, tukiishi tunaishi kwa Bwana, kama tukifa tunakufa kwa Bwana. Kwa hiyo wewe unapumua, unafanya shughuli zako, hujalala mauti, unaishi kwa Bwana. Na kama ukifa unakufa kwa Bwana, kwa sababu wewe sio mali yako mwenyewe, wala wewe sio mali yake wazazi wako. Wewe si mali ya wazazi wako, wewe si mali ya ukoo wako, lakini wewe ni mali ya Mungu aliye hai. Unaishi kwa ajili ya Bwana, pamoja na kulima bustani sana, pamoja na kuongoza sana darasani, pamoja na kuwa na uchumi mzuri, pamoja na kuwa na watoto wazuri, lakini huishi kwa ajili yako, wala haupo kwa ajili yako, wala Mungu hajakusaza kwa ajili ya watoto wako, wala hajakusaza kwa sababu nataka kumaliza degree au PhD au PhD, lakini unaishi kwa sababu liko kusudi la Mungu ambalo anataka uendelee kuishi, la kuwafikia waliofungwa, la kuwafikia walio gizani, la kuwafikia wanaoteseka, la kuwafikia walio utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hili kusudi la Mungu, huyu Mtume Paulo ndiye mwandishi wa kitabu cha Warumi, lakini pia kusudi la kuandika kitabu hiki cha Warumi alikuwa kwenye mkakati wa kuyafikia Wa kufika Rumi, mkakati wa umisheni wake. Ndio maana anaona kuishi kwake. Ukiangalia nyaraka za Paulo, sehemu nyingine anasema kufa ni faida, kuishi ni nani? Ni Kristo. Kuishi kwako wewe ni Kristo, kuishi kwangu mimi ni Kristo. Watumishi wa Mungu wapendwa, washirika wa Mzumbe, washirika wa TAG, hujafa kwa sababu Mungu anakutaka. Hujafa kwa sababu ya wenye dhambi wanakusubiri. Vijana wa kiume, naomba tunyoshe mikono juu. Watoto wangu wazuri, punga namna hii. Asante, naomba tuwapigie makofi kwa sababu wapo. Watoto wangu wa kike, naomba punga mkono namna hii. Naomba tuwapigie makofi kwa sababu wapo. Hawako kuweka kope, wametambua ni saa ya kwao na Mungu. Vijana wa kike na wa kiume, mnaishi kwa sababu ya wenye dhambi. Katika kizazi tulicho nacho, tunaowapoteza wa kwanza sio wa mama, sio wa baba, ni vijana. Na wakati mwingine mtandao umekuwa ni changamoto kwa watoto wetu. Wako wanaosoma, wako ambao wamemaliza, wengine mnaishi nao nyumbani, mnaona vituko ambavyo wanavifanya, wengine mnaishi nao mitaani, mnaona vituko wanavyovifanya. Wewe umeachwa kwa ajili ya yule, usimwonee aibu, mwambie habari za Yesu anayefungua, mwambie habari za Yesu anayebadilisha nia. Ndiye anasema mimi ni wa hivi, hakuna wa hivi hivi. Yesu akishuka katika maisha ya mtu anapindua pindua. Nani ambaye alikuwa jeuri kama Sauli? Iambie nafsi yako, nataka kutumika katika siku zangu za uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi kwa ajili ya Kristo kwa sababu sisi ni mali ya Mungu aliye hai. Kuliishi kusudi la Mungu namba mbili hiyo ni kuwaza au kutafuta kwa bidii yaliyo kwenye moyo wa Mungu. Ni kusumbuka, ni kutafuta jinsi ya kuhusika kutatua changamoto iliyo katika moyo wa Mungu. Kuliishi kusudi la Mungu ni kuwaza au kutafuta kwa bidii yaliyo kwenye moyo wa Mungu, kusumbuka kutafuta jinsi ya kutatua changamoto iliyo katika moyo wa Mungu. Ni changamoto gani aliyonayo Mungu? Ni tatizo gani alilonalo Mungu? Hitaji, changamoto ya Mungu ni kuwatafuta walio tayari kwenda. Changamoto ya Mungu, kinachomsumbua, kinachomuumiza, kinachomkosesha usingizi. Biblia inasema kwamba halali wala hasinzii, ni kwa ajili ya wenye dhambi. Haleluya! Unajisikiaje Roho Mtakatifu aliyoshuka? Unajisikia vizuri? Unajisikia kuhudumiwa? Lakini wako ambao wanalia usiku na mchana, hawalali kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya dhambi zilizowakalia. Upo kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuwafanya watu wote walioko gizani waokolewe, waje kwa Yesu. Yaani Mzumbe yote, chuo chote cha Mzumbe, shauku ya Mungu ni kuona wanageuka, wanamgeukia Yesu Kristo. Tukipeleka injili kwa ukamilifu na kwa mzigo, hatutakuwa na vibaka mitaani kwetu, hatutakuwa na wawanga mitaani kwetu, hatutakuwa na mashamdoa mitaani Mungu la kuwafikia wenye dhambi. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Petro wa pili, msomaji wangu mzuri,
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
ndio.
Amen.
Rudia tena.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Amen.
Amen. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama tunavyofikiria na kuwaza kwamba anakawia. Kinachomchelewesha sio kuoa kwako, kinachomchelewesha sio masomo yako, kinachomchelewesha sio watoto wako, kinachomchelewesha sio shamba lako, kinachochelewesha Yesu asirudi ni wenye dhambi. Anasema hafurahii mtu afe kwenye dhambi, bali anavumilia uovu, vituko, maasi, uchafu, aibu, ili kila mmoja aifikirie toba, maana hapendi hata mtu mmoja apotee. Watoto wa kike, waleteni wasichana wenzenu kwa Yesu. Amen. Vijana wa kiume, waambieni vijana wenzenu kwamba inawezekana kuishi bila dhambi kwenye ujana. Haleluya, inawezekana. Biblia inasema kwamba tumetoka mautini kuingia uzimani. Kushinda dhambi inawezekana, kuishi bila dhambi inawezekana. Mungu anavumilia ili kila mmoja aifikirie toba, maana hapendi hata mmoja apotee. Hata yule ambaye umenuniana naye, hata yule ambaye husalimiane naye, hata yule ambaye amekukosea, hata yule ambaye anawaza mabaya kwa ajili yako, ambaye anawaza ufeli maisha, ambaye anawaza ufe, lakini Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Anataka avutwe na nguvu yake, arejee kwa Mungu aliyemuumba. Ndiyo kusudi la Mungu katika maisha ya kanisa. Kwa nini tuliishi kusudi la Mungu? Kwa nini tuliishi kusudi la Mungu? Moja ni kwa sababu hatuishi kwa ajili yetu wenyewe. Yuko Mungu anayetutaka tuishi kwa ajili ya kazi yake. Kwa sababu hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, yuko Mungu anayetutaka tuishi kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya kusudi lake. Ndiyo maana hatuishi kama tutakavyo, bali tunaishi kwa sababu Mungu ametutaka tuishi. Paulo anasema kama kuishi twaishi kwa Bwana, na kama ni kufa twafa kwa Bwana, kwa sababu sisi tu mali ya Bwana. Kuishi au kufa, hakuna mtu anayejiamulia. Kuna mchungaji mmoja, kijana wake wa kwanza, alikuwa na vijana wawili tu, yuko mtaani kwetu. Mtoto wake alikuwa anasoma UDSM, ndio yuko mwaka wa mwisho, ilikuwa bado mwezi mmoja, akaenda beach, akaogelea, akafa. Lakini tumaini la baba yake, alikuwa anahesabu kwamba mwanangu akimaliza, akipata kazi, mzigo wa kusomesha wadogo zake utapungua. Bado mwezi huu amalize.
Degree yake, akarudishwa nyumbani maiti. Kuna msichana mwingine akawa anaishi Tabora, amemaliza chuo Dar es Salaam, alikuwa ni binti wa pekee aliyejitunza. Wengine amezaa tu nyumbani, wengine amekataa shule, lakini yeye akavumilia magumu yote, amemaliza, amegraduate. Akamwambia baba anarudi nyumbani. Baba akaalika majirani, akaandaa mapochopocho, akaandaa chakula, akaalika wageni wampokee. Akawa amechukua na marafiki zake wawili. Usafiri ukawa wa shida, wakapata gari ya jeshi, lakini ina nafasi mbili. Akaongea na yule dereva gari la jeshi, akasema wanatusubiri nyumbani, naomba tu tujibane. Wale marafiki zake akawapa nafasi wakakaa, yeye akajishikilia mlangoni. Kampigia babake, ndio tumepata gari tunakuja, shamla shamla, pilau imepikwa, makuku yamekaangwa. Baada ya dakika kadhaa, baba mtu anapiga simu haipokelewi. Gari kapata ajali, akafa yule binti peke yake. Kama mama unajisikiaje? Kama baba unajisikiaje? Umesomesha kwa tabu, inawezekana na kukopa umekopa, inawezekana na kwenye majumba ya watu umegonga hodi ufue ili upate hela ya kula mtoto wako, lakini anamaliza anarudi nyumbani, wameandaa shamla shamla, anaishia njiani. Ilikuwa pata shika, ikabidi wachukue ile simu ya yule binti wampigie babake. Mbona huyu hapokei? Mbona tumeongea naye sio muda mrefu, kuna changamoto gani? Ndio wakapiga simu kwamba samahani, wewe ni baba wa huyu binti? Ndio, imetokea shida, amepata ajali na amekufa peke yake. Walishindwa kumfikishia mama ujumbe, wakazunguka, wakaitana wazee wenye hekima, wakasema sasa tufanyeje? Chakula kiko tayari, ilikuwa tuwasubiri tu wafike tule tumpongeze binti yetu amekufa. Nimekwambia uhai wako sio mali ya wazazi wako, maisha yako sio mali ya ukoo wako, hiyo ni mali ya Mungu. Usijivune wala usijisahau wala usiwe na kiburi. Hata kama una akili darasani usiseme mimi ndo mwenyewe. Uhai ulio nao sio mali yako, ni mali ya Mungu. Walifanya kazi kumwambia yule mwanamke, anajua mwanangu anarudi. Wakasema sasa, wakatumia hekima, naomba tu kwa sababu umechelewa, watu wana njaa kutoka asubuhi wako hapa, tule kwanza, alafu tutawasubiri wakifika, yataendelea mambo mengine. Kumbe binti amesha dead. Sasa anampigia kelele mume wake, anamwambia mbona hawafiki, mbona hapokei simu? Anamwambia subiri, wako njiani wanakuja. Kwambia yule mama, nasikia alipasua TV, alipasua sunini, alivunja, alikumshika maisha yachanganyikiwa. Haamini uhai wa mwanaye kwa wa kwake. Ndio maana kuna wengine akizaliwa tu mama anakufa, katoto kama kanabaki, au akizaliwa tu katoto kanakufa, mama anarudi nyumbani bila mtoto, kwa sababu uhai alionao sio mali yake. Yuko mwenye mali, yuko mwenye uhai, yuko mwenye uzima, yuko mwenye afya. Mwambie jirani yako usiringe kwa afya ulio nayo. Mwambie mtukuze Mungu kwa hali ulionayo. Hata kama unakula matembele na chunga na nyanya chungu, yatosha huo uhai ulionao. Yule mama akavunja, akapiga TV make, maisha yachanganyikiwa. Hata ukivunja TV ndio amekufa sasa, utaenda nalo. Upo kwa kusudi la Mungu. Kuna mama mmoja mtaani kwetu ameenda kujifungua, wakasema mtoto amekaa nje ya mfuko. Hangaika.
Jirani yako usijivune. Mtukuze Mungu kwa afya yako. Mtumikie Mungu kwa maisha yako. Wapendwa, tupo kwa muda. Bwana azibue akili yako. Bwana azibue moyo wangu, nijue ule utajiri ulio katika Kristo Yesu. Nijue kusudi la Mungu la maisha yangu, la mwendo wangu hapa duniani ni kitu gani. Nimekwambia umeachwa kwa ajili ya wenye dhambi. Kuna watu wako kwenye ndoa ni shida. Mtu anatamani anywe sumu afe, lakini kunywa sumu sio suluhu. Wako watu wana watoto wanasumbua, ni changamoto. Wazazi wana BP, wamepata BP kwa sababu ya watoto waliotoka kwenye viuno vyao. Lakini mimi na wewe tuko hapa. Muulize jirani yako, kwa nini uko hapa? Uko hapa ili ulipe madeni, sio madeni ya oya tu na kausha damu. Hii ndiyo deni la kwanza la kulipa kwa ajili ya wenye dhambi, wamjue Yesu, wafikiwe na Injili, wamgeukie Mungu aliyewaumba. Maana dhambi inamfanya mtu apoteze uhusiano wake na Mungu, apoteze ile sura ya Mungu katika maisha yake. Ndio maana mimi nalia sana nikimwona mtu anacheza na wokovu, anacheza na dhambi na yuko kanisani. Jamani wapendwa, kanisa sio kichaka cha kujificha. Ukiona hujashiba dhambi, nenda ukazini mpaka ufe, ukaroge mpaka ufe. Wakati mwingine injili imekuwa ngumu za mitaani kwa sababu ya maisha ya watu wengine kwenda tofauti. Kishuhudia kwamba na yule ameokoka, labda wewe kama yule ameokoka basi na mimi nimeokoka. Muulize jirani yako, ukisikia unajisikiaje? Mpagani mlevi anakuambia hivyo, anasema kama na fulani ameokoka basi na mimi nimeokoka. Haleluya! Injili imekuwa ngumu, lakini yuko Roho Mtakatifu awezaye kuleta mageuzi na mapinduzi katika moyo wa mwanadamu aliyekubali kuishi kwenye kusudi la Mungu. Haleluya! Kuliishi kusudi la Mungu. Kwa nini tuliishi kusudi la Mungu? Namba mbili, tunaishi ili tumfanyie Mungu wetu kazi. Tunaishi ili tumfanyie Mungu wetu kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu, ya kuzaa matunda yatakayokaa, yatakayodumu. Tunaishi ili tumfanyie Mungu kazi, kumzalia matunda yatakayokaa, sio mapoza. Muulize jirani yako, umezaa wangapi? Mgeukie muulize, umezaa wangapi? Nisema Mwekonge, mimi ni kijana sijazaa. Watoto wa kiroho umezaa wangapi? Na wakati unakuja kanisani asubuhi ya leo umekutana na wapagani wangapi? Umewaambieje? Una mzigo kiwango gani kwa ajili ya wenye dhambi? Akaniambia mtoto wa dadangu, yeye amesoma UDOM. Akaniambia mama mdogo, maisha ni magumu chuoni. Yaani tunakaa na wapagani, ameingiza kijana wa kiume, wewe uko hapo. Una mzigo gani na hao watu ulionao chumbani kwako? Una mzigo gani na hao watu ambao unafanya nao biashara? Una mzigo gani na hao watu ambao uko nao ofisini, uko nao ndani kwako? Jana asubuhi Nyosha wengi tu. Ningeuliza ambao mama hajaokoka wangenyosha wengi tu. Wamama wenzangu kama mimi ambao watoto wao wewe umeokoka hawajaokoka ni wengi tu. Lakini una mzigo gani? Una utungu gani? Unatamani kitu gani kitokee kwa hao ndugu zako? Maana ukiwazika wakifa wamepotea moja kwa moja. Tunaishi ili tumzalie Bwana matunda, lakini ili tuwafikie maeneo ambayo hayajafikiwa, ziko njia tatu ambazo tunaweza kuhusika kuwafikia hawa ambao hawajafikiwa. Ni kwenda waliko wenye dhambi, kwenda wewe mwenyewe. Yaani unaamua, unafunga duka lako, unafunga biashara yako, unaiacha familia yako, unakwenda kwenye hivyo vitongoji kwa miguu yako, kwa gharama zako, maana ndani kuna utungu. Tuliozaa, tulio na watoto tunajua uchungu wa leba, lakini laiti Roho Mtakatifu angegeuza ule utungu wa kuzaa ukageuka uwe utungu wa kuzaa watoto wa kiroho. Mchungaji Ezekiel, yaani ili eneo lisingetosha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwenda wewe mwenyewe kwa wenye dhambi kuambia habari za Yesu. Namba mbili ni kuomba sana kwa ajili ya wenye dhambi ili wasikie injili iliyo hai, au kuwaombea walio na nafasi ya kwenda. Kwa unahusika kwa kwenda mwenyewe, lakini unahusika kwa kuomba sana, kwa machozi, kwa utungu, kwa ajili ya wenye dhambi ili wasikie, wafikiwe na injili ya Yesu Kristo, lakini sio kufikiwa tu, pia waokolewe. Namba tatu, unaweza kuhusika au kushiriki kwa kutoa sadaka yako. Kwa njia hiyo utakwenda pamoja na walio tayari kwenda kwa kupitia sadaka. Sadaka. Nimewambia tuna mkakati wa kufungua makanisa 20. Na kanisa linapofunguliwa lazima kiweko kiwanja. Kwa hiyo kwenye akili yako naomba uwaze, wewe usingekuwa umeokoka ungekuwa na maisha gani? Inawezekana ungekuwa umekufa, lakini waza kwa ajili ya wale ambao hawajafikiwa. Wanajua Mungu wao ni kingaru, wanajua Mungu wao ni kolelo, ndiko wanakopeleka shida zao, lakini bado wanakufa, bado wanapigwa. Mungu wao ni mizimu. Lakini sadaka yako mwanamke, sadaka yako baba, sadaka yako kijana, sadaka yako binti, iende pamoja na wale wanaokwenda. Mume wangu ni mkurugenzi, wanalala chini kwenye maturubai, chini ya miti, maana hakuna nyumba. Wanajitwisha sufuria. Kuna mahali walienda mwaka juzi, walienda ukanda wa Mvomero, yaani kubeba nguo mbili kutembea nazo ni mgogoro. Ni maeneo ya milimani, hakuna huduma, lakini wamebeba vyakula, wamebeba nguo, wamebeba spika, wamebeba maturubai, wamebeba mikeka. Ndiyo, mimi na wewe hatuwezi kwenda, lakini sadaka yako je? Bwana anahitaji sadaka yako ili madhabahu zikajengwe, ili watu waliofungwa wapatikane kwa Yesu, wageuke, warudi kwa Mungu wao ambaye amewaumba. Sadaka yako. Lakini pia tukidumu katika Maisha ya utakatifu. Wapendwa, niwaambie leo kwamba Yesu anarudi, mwanaume anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Kaza kumpenda, kaza kuishi maisha matakatifu. Tusiishi maisha ya usanii kanisani. Maisha ya usanii, maisha ya nia mbili hayatatusaidia wala hatuwezi kutimiza kusudi la Mungu. Kutimiza kusudi la Mungu ni pamoja na kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya ushuhuda, maisha ya mvuto, maisha yanayoita. Yaani mtaani kwako waseme sisi tunataka kwenda kwenye lile kanisa lile, hawamjui mchungaji Ezekiel, hawamjui mchungaji Goliath, lakini waseme kwa sababu ya maisha ya binti huyu tunataka kwenda lile kanisa. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu wetu aliye hai. Una uzao, umezaa kwa tabia zako njema, wavutwe, tabia zako ziwashawishi. Geukia jirani yako mwambie, vipi mtaani kwako? Kwenye ile nyumba ambayo umepanga una share na wengine, vipi hapo kwenye ile nyumba unayokaa? Kwa hiyo kuliishi kusudi la Mungu ni pamoja na kuishi maisha yenye mvuto, jamani, maisha yenye ladha. Mwanangu, unapenda chakula ambacho hakina ladha? Wanawake tupo, tunaweka na curry powder. Kwani tusipoweka curry powder sio nyama? Si nyama. Tunaweka na Royco, tunaweka na vitunguu swaumu, tunatafuta ladha, na wenye dhambi wanataka ladha kutoka kwako, ladha ya maisha matakatifu. Amen. Ladha. Kuna kijana mmoja alikuja kunitengenezea milango pale nyumbani kwangu. Mimi simwachi mtu, yaani siwezi kumwacha kizembe, iwe kwenye bajaji, iwe kwenye haisi, iwe wapi, nitamwambia tu habari za Yesu. Akaja kunitengenezea milango. Ni kijana ambaye tumezoeana, nikaanza kumshuhudia habari za Yesu. Akasema, mama, mke wake tunaye kanisani. Mama, mbona mimi nitaokoka? Kajitetea, nikambana na nikamwambia, Boni, ukifa unakwenda jehanamu. Ah, mama nitaokoka. Nikambana, nikamwambia madhara ya dhambi, nikamwambia raha iliyoko kwa Yesu. Nikamwambia uko tayari mama? Sijui. Nikamwambia maandiko, nikamwambia maandiko. Sijaingia ndani, nilala kanisani, ndio narudi nyumbani. Akakubali. Pigia Yesu makofi. Amekuja kutengeneza milango, atapata pesa za milango na Yesu, na uzima wa milele ameupata. Akaja kanisani siku Jumapili ya kwanza hakuja. Nikampigia, mbona hujaja? Oh mama, si nguo nini? Nikamwambia nikakununulie. Boni nikakununulie nguo. Hamna mama. Jumapili ya pili hakuja. Nikampigia, nilibana na kazi, nikaendelea kumwombea. Jumapili ya tatu akaja. Akaendelea kuja, akaendelea kuja. Akaja mhubiri mmoja, sio alifundisha nini? Sasa akasema tusome kama tulivyorudia mstari kwa pamoja. Kumbe kile kimemgusa, kimemtachi. Tumetoka kanisani. Akasema mchungaji, simamisha gari mchungaji. Akaniambia mama mchungaji, wewe ulimchelewesha. Anaongea mpaka anataka kulia. Mbona ulimchelewesha mimi kunileta kanisani? Mpaka najuta kwa nini mama mchungaji hakuniambia nije kanisani mapema. Ameonja ladha. Haleluya, wapendwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima tudumu kuishi maisha matakatifu ili maisha yetu yawe na ladha, watu yawatamani, yani watu watamani maisha yetu. Injili ndiyo hitaji la kwanza ulimwenguni, sio pesa. Kijana wangu, sio pesa wala sio Roho Mtakatifu. Baada ya injili kupenya ndio mtu anapokea Roho Mtakatifu. Haleluya, wapendwa wangu. Lakini injili ndiyo hitaji kubwa la Hai. Ni injili inayofungua, ni injili inayoponya, ni injili inayofufua, ni injili inayoganga mioyo. Haleluya! Shirika wetu mmoja akawa amelazwa na mtoto. Mimi kama mchungaji nikaandaa chai, nikamwambia baba, twende tukamuone. Watu wako kwenye ndoa wana shida, wana mateso. Wanawake wenzangu mnanisikia? Wana shida, wana majanga. Tulipofika pale hospitali tukamuona yule binti, tukampa chai, tukamwombea mtoto wake. Lakini kwenye ile wodi tukamkuta kitanda kingine kina mtoto wa kike upande mwingine, kingine kina mtoto wa kiume. Tulipomaliza kumwombea yule wa kwetu, baba akaniambiaje, ngoja tuombe na kwa ajili ya hawa pia. Kwa mchungaji akaingia kitanda hiki cha kwanza, mimi nikaingia cha pili. Kumbe wale watoto ni mapacha. Basi baba akamsalimia yule binti, kitanda cha kwanza ambacho mtoto ni wa kike, akamsalimia akasema uko tayari kumwombea? Nimwombee? Akasema ndio, akamwombea. Mimi nilipofika kwenye kile kitanda, kumbe wale watoto ni mapacha, wa kike ni mzima, lakini kwa ni wadogo, inabidi wote walale odini ili wanyonye. Nilipoenda kwenye kile kitanda cha huyu wa pili, ni mtoto wa kiume ambaye ndio anaumwa. Nikamsalimia yule mama, nikamuuliza mtoto anaumwa nini? Akasema anaumwa kifua. Anaumwa kifua ndio. Akafunikiza mablanketi. Nikamuuliza uko tayari nimwombee? Akasema ndio mama, muombee. Nikaweka mkono juu ya ile blanketi, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Pepo zikalipuka kwa yule mama. Mimi nimeweka mkono juu ya yule mtoto pale kitandani, pepo zikalipuka. Akaanza kusema acha, sitaki, sitaki. Anataka kuvua nguo, alivaa dera, anataka kuvua nguo, sitaki. Mimi nikaendelea kuomba, sitaki, sitaki. Alipoona moto umewaka, akachomoka, akatoka udini, akakimbia. Hii hospitali ya St. Thomas, wangapi wanaifahamu jamani? St. Thomas. Akakimbilia kule chini bondeni, liko karibu na kanisa la Askofu Msuya. Akakimbia yule mama, akawaacha watoto, akakimbia, pepo zimelipuka. Bahati nzuri alikuwepo kijana wa Msuya anafanya kazi pale, na kijana mwingine anasali Free Pentecost. Wakamshika yule kijana wa kwetu akamchangisha, lakini wakafanikiwa wakamshika, wakamrudisha. Kemea, kemea na wewe, kemea, kemea na wewe. Wale wenye lile eneo wakasema sisi hatutaki kelele. Kumwingiza kwenye gari letu imeshindikana, ikabidi wale vijana wamshike mpaka kwenye kanisa la Askofu. Tumekemea, kumbe kile sio kifua cha kawaida. Mzaa baba amepatana na wenzake wamle nyama yule mtoto. Wakati tunaomba anasema msinigusie, huyu ni mjukuu wangu, nataka kumla nyama. Kemea, kemea na wewe, kemea. Ukitaja jina la mume wako anasema huyo ni mama, msinigusie. Baadaye akasema huyu anatusaidia shambani. Yaani kumbe yule dada anatumikishwa shambani. Na akasema mimi sitaki akae na mtoto wangu, simtaki kwenye familia. Lakini atukuzwe Mungu, tukaomba yule mama akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapowaambia hivi, wako kanisani, washirika wazuri mno. Mume wake ndiye msimamizi wa ujenzi. Tumejenga choo kizuri, lakini yule baba alikuwa anakuja mpaka saa 2. Wanatoka mbali, mchungaji, wanatoka mbali. Bima na Kingolwira ni mbali. Baba akajaribu kuwahurumia, akamwambia huyu mwingine ni Boni ambaye alikuwa anamtoa. Akamwambia Boni, unaonaje mkaabudu Kingolwira? Akasema baba, kwani sisi tumesema kwani sisi tumeshinda nao, sisi tutakuja huku. Amekasirika. Kumbe yule mama amepelekwa kwa manabii, imeshindikana, mpaka nabii akamfukuza.